Na tunaanza na taarifa kwamba Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki amesema kamwe serikali haitalegeza kamba katika vita dhidi ya pombe haramu, dawa za kulevya na mihadarati. Haya ni licha ya tetesi kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara katika sekta ya mvinyo wanaotaka kuongezewa muda wa kufuata maagizo mapya ya serikali. Akizungumza alipokutana na watengenezaji pombe ambao leseni zao zilisitishwa na serikali, Kindiki alisisitiza kwamba leseni hizo zitatolewa tu baada ya wafanyabiashara hao kufanyiwa ukaguzi na kuhakikisha wamefuata sheria zilizowekwa.
Ni katika chuo cha mafunzo ya maafisa wa GSU eneo la Embakasi ambapo waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki alikutana na wamiliki wa kampuni 55 zinazotengeneza pombe za daraja la pili ambazo leseni zao zilisimamishwa kwa muda wa siku 21, ukaguzi ukiendelea. Waziri Kindiki aliweka wazi kuwa serikali haitalegeza kamba.
The measures are irreversible and non-negotiable because of national security interest. That's what we have done with terrorism. We don't negotiate the terrorism space. There is no negotiation.
Wafanyibiashara hao walikuwa wakitaka serikali kuwapa muda wa miezi 6 kabla ya kutekeleza sheria hizo mpya, wakilalamika kuwa kusitishwa kwa leseni zao kumeathiri pakubwa biashara zao.
We are even willing to forego certain revenues if aligning our revenue and taxation system can help us correct the mess in this sector. That's how serious we are, and we are not harming business people. We are just looking for criminals, disabling them before they disable the country.
Waziri pia alikuwa na onyo kwa maafisa wa usalama wanaodaiwa kushirikiana na baadhi ya wafanyibiashara wanaouza pombe haramu.
All law enforcement officers who try any monkey business with what we are doing now, several things will happen. One, they'll go home summarily. Summary. They can take us to court about procedure. We are not bothered with that.
Haya yakijiri Nairobi, katika kaunti ya Kisii, maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali waliandaa msako katika maeneo ya Suneka na kumwaga zaidi ya lita 14,000 ya pombe haramu na kumkamata mshukiwa mmoja. Serikali imesema operesheni hiyo imefaulu katika kaunti 11. Siku 6 baada ya serikali kuanzisha mchakato wa kupambana na pombe haramu, dawa za kulevya na mihadarati, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki ameshikilia kuwa kamwe hawatalegeza kamba licha ya tetesi kutoka kwa baadhi ya watengenezaji pombe wanaodai kuwa sheria hii inaharibu biashara zao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.